Ni kwa sababu ulisikia hiyo fi amrina hadha, ukadhani kwamba ni masala ya amri ndio inakusudiwa pale, ukaja kuleta kaida ya usul inayosema ya kwamba amrun bishai'i nahyu an diddihi, amri ya kitu inamaanisha katazo kwa kinyume yake. Ndio ukaleta hivyo. Nilivyokusikia tu naleta hii kaida kwenye hii masala ya hii hadithi, kisha unaleta mafuhumu mukhalafa, habari ya mafuhumu mukhalafa ya kwenda kinyume na hii hadithi ya Mtume, ukasema man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu falaisa raddun. Hapo ukasema unaleta masala ukachanganya mambo, ukaleta kaida ya amri na nahi ukaichanganya na masala ya mafuhumu, ukavikoroga sehemu moja, vikakuletea gangira, vikakuletea matapishi.
Saif d'or TV, usikose kulike video hii, kusubscribe na kucomment. Saif d'or TV, safisha itikadi yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel yetu tukufu, channel pendelevu, tunakuja kwa siku ya leo, si mada ya kawaida, bali mada ya leo ni raddu. Tunaleta raddu dhidi ya watu wa maulidi, watu wa bid'a. Kikawaida mimi kwa sasa kama nataka kuzungumza na nataka kufanya raddu kwa mukhalifuna, lazima nikunje kanzu yangu katika staili kama na hii, ili kuonesha kwamba hapa patakuwa kazi, patachimbika. Tunakuja kumradi nani? Tunakuja kuwaradi mashekhe wa bid'a, mashekhe wa maulidi, mashekhe wa kisufi na wengine munharifuna ambao walifanya maulidi juzi katika mji wa Bukavu, ambao ni mji ninaoishi ndani yake mimi, ambaye ni Nasiru Sunna. Wakafanya maulid, wasitosheke na kufanya tu maulidi wakatulia hivyo, wakafanya pia raddu kwa msimamo wa wetu sisi masalafi, yani wakaturadi sisi masalafi hawa watu wa bid'a. Jambo hili likatufanya tusiweze kukaa kimya, tusiweze kunyamaza, bali tunalazimika kuleta rudud kali, swawarikh zenye hali ya bomu za nuclear dhidi ya hawa watu wa maulid. Tena zitakuja raddu mutasalsul, zitakuja zenye kufatana katika hali ya seri ama episode moja baada ya nyingine. Tutamradi shekhe mmoja baada ya mwingine. Yani leo tutaishi kwanza na shekhe mmoja ambaye alianza na mawaidha yake ya kuturadi sisi katika maulidi, anaitwa kwa jina la Shekhe Yahya Braza, kijukuu cha Mtume. Na kabla sijaweza kumuradi, nitakuomba uweze kumsikiliza kwanza alichokisema nukta baada ya nukta, yani tena tunamuradi neno baada ya neno, step by step. Tumsikilize kwanza jambo la kwanza ambalo kalitobanga, alafu tumradi, kisha raddi zingine tutakuja na mashekhe wengine inshallah. Msikilizeni anachokisema huyu.
Kain na Habil waliuana, mmoja alimuua mwenzake tu. Ule ndiye aliyekuwa muasisi wa kwanza kuweza kuua, muasisi wa kwanza kuweza kuua. Wao ndugu zetu wale hawa tunawaita mujasima, wale wanamjalia Mwenyezi Mungu kuweza kuwa na viungo na kusema ati Mwenyezi Mungu anakuaga ndo mbinguni. Wale wanageuza maneno haya kutaka kuyasema eti mansana haina maana ya kuweza kuanzisha, bali mansana ni maana ya kuweza kuhuisha. Bi maana jambo lilikuwa alafu likapotea kwa muda fulani, alafu kakuja mtu baadaye akahuisha lile jambo na watu wakalifanya. Lakini sio hivyo, mansana ni maana ya kuweza kuanzisha. Imethibiti hata katika hadithi.
Kama mmemsikia vizuri, shekhe ameleta shubuhati, anawaletea watu shubuhati katika dini yao. Yani anakuja na shubuhati kwanza, anasema kwamba eti sisi masalafi hatunaga hoja za msingi. Na hapo ukimsikiliza vizuri, alikuwa akiradi mada yetu tulioitoa na wanafunzi madarasani Juzia hapa tulitoa, wanafunzi aliuliza kuhusikana na mambo ya maulidi, mambo tuliyomjibu yeye kaja kuijibu mbele ya kadamnasi ya watu, mbele ya hadhara ya watu. Anasema eti kwamba wale wanaosema eti kwamba mtume hajafanya maulidi, sijui masahaba hawajafanya, Imam Shafi hajafanya, hawana hoja za msingi, wale ni mujassima. Anatuita eti mujassima, mujassima. Si hatuko pale katika kumradi hayo masala ya tajsim na kujua wanani ambao wanafanya tajsim na wanani hawafanyi tajsim. Sisi tunakwambia kama unataka kujua hii masala ni wanani ambao ni wanafanya tajsim kiuhakika, nenda kwenye hii channel yetu Saif d'or TV, tazama, tafuta video huku chini ya video hii, tafuta video inayosema nani Imamu Tirmidhi awatukana maashaira, awaponda maashaira. Utaona hapo, uifate hiyo video, utaelewa ya kwamba maashaira ni masufi wala sio masalafi kama huyu bwana alivyokuwa akituita. Naam. Jambo la kwanza sasa katika shubuhati zake alizozileta baada ya kututukana eti sisi mujassima sijui nini na nini, tazameni sasa mambo ambayo yaliyosababisha yeye atutukane hivi. Anasema ya kwanza sisi tunafasiri kimakosa tuliposema ya kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana, analeta anasema maana yake halisi ni kwamba atakaye anzisha kitu, ibada yoyote hiyo ambayo haijawahi kufanywa na mtu wowote ule, basi atalipwa thawabu zake na thawabu ya kila atayemsikia. Ndivyo alivyosema. Sasa sisi tunakuja kumjibu. Aliposema hivi, akaijengea hoja yake hiyo, tafsiri yake akaijengea misingi kwenye baadhi ya ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana tutazipitia hizo hadithi moja baada ya nyingine, ili tuone namna ya kuweza kumuumbua jamaa, ili muone kwamba hamna kitu chochote alichokizungumza. Naam, kwanza hiyo hadithi ya man sanna fil islami ambayo yeye kadai kwamba ndo hadithi inampatia fursa ya yeye kuweza kuzua katika dini, ni hadithi iko katika Sahihi Muslim katika kitabu Zaka kwenye mlango wa babu alhathi ala sadaqa, mlango wa kuhusia kunako kutoa sadaka. Ibn Jarir kutoka kwa baba yake kwamba alisema kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sadri nahari, tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mchana kabisa. Qala fajaahu qaumun, wakaja watu fulani, hufatun uratun mujtabin nimar awil abai muqallidi as-suyufi ammatuhum min Mudar. Anasema kwamba wapakaja watu ambao kwamba walikuwa wako pekupeku, yani hawana viatu, wako uchi, hawana manguo ya kuwatosheleza. Walipokuja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu wakaonekana ni watu wadhalili kabisa kutokana na hali ambao waliionesha mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wanatoka katika sehemu panaitwa Mudar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika kutokana na hali ya hawa jamaa, kisha akapanda kwenye mimbar akatoa khutba, akasema, akaanza kuwahusia watu, ya ayuha nnas ittaqullaha alladhi khalaqakum min nafsin wahida ila akhiri alaya inna Allaha kana alaykum raqiba ila akhiri alaya wal aya allati fi alhashri. Akasoma pia aya ambayo iko katika suratul Hashri, yani alianza kuwahusia watu wamuokope Allah, akaanza kuwahofisha watu wamuokope Allah subhanahu wa ta'ala, na akawasomea aya iliyokuwa katika suratul Hashri inayosema ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Akaanza kuonesha watu wapupie katika kutenda matendo mazuri, wamuokope Allah subhanahu wa ta'ala, waitaraji malipo kutoka kwake Allah. Haya yote Mtume alikuwa akiwahofisha Allah Ili hawa Waislamu ambao ni maswahaba wake wafanyeje? Waweze kutoa sadaka. Mtume akasema tasaddaqa rajulun min dinarihi min dirhamihi min thawbihi min sa'i burrihi min sa'i tamrihi hatta qala walau bishiqqi tamra. Akasema Mtume, aje mmoja wenu atoe sadaka, hata itakuwa ni sadaka iwe aidha iwe ni sadaka ya manguo, aidha iwe sadaka ya tende, aidha iwe sadaka ya kibaba cha tende ama cha ngano. Yani mwokopeni Allah walau bishiqi tamra, yani walau kipande cha tende kitoweni katika sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndio hii hadithi sasa. Ndipo Bwana Mtume akaona mtu mmoja anasimama kwenye nafasi yake alipokuwa akikaa, akaenda pale kwenye kikao cha Mtume, akaenda nyumbani kwake, akaleta sadaka yake. Inasemekana ilikuwa ni sadaka ndogo sana ambayo kwa macho ya watu pengine si nyingi, akaleta kidogo. Alipoileta pale kwenye kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi papo kwa hapo maswahaba walisimama kwa wingi kwa kufata kitendo alichokifanya huyu jamaa. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, walileta chakula mbalimbali, wengine wakaleta manguo mbalimbali, walizijaza pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikawa kama vile hadithi inasema ya kwamba thumma tatabaa nnasu hatta raaitu kaumaini min taamin wa thiyabin, mpaka nikaona mizigo yani ndio anaitaga nini sijui Kiswahili vizuri, yani akaona kama vile mizigo ya manguo na chakula vinajazana pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikaona Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake unakuwa na bashasha, ukafurahi kutokana na kitendo ambacho huyu jamaa alifanya ambacho kinawahamasisha wengine, wanaleta, wanatoa sadaka, wanajitolea kwa ajili ya kumuona yeye alivyofanya. Hapo sasa ndo Mtume akasema man sanna fil islami sunnatan hasana. Lengo la Mtume kusema ya kwamba atakayeanzisha jambo katika Uislamu likiwa lizuri atalipwa malipo yake na malipo ya kila atakayelifuata hicho kitendo, haijamaanisha atakayeanzisha, la hasha wakalla, bali inamaanisha atakayehuisha sunna ya Mtume wa kwanza, yani atakayepupia katika kuhuisha sunna ya Mtume atalipwa malipo yake na kila ambaye atakayefuata nyuma yake katika kulitenda hilo kitendo, katika kutenda hicho kitendo ambacho yeye kakitangulia kukifanya. Kwa sababu gani tunasema hivi? Kwa sababu tukitazama Mtume, lengo la yeye kusema man sanna fil islami ilikuwa ni kwa sababu huyu jamaa alitoa sadaka, alitoa sadaka kwa watu wa Mudhar. Alikuwa wa mwanzo kabisa baada ya kusikia uhamasishaji wa Mtume wa kutoa sadaka. Na hii uhamasishaji wa Mtume wa kutoa sadaka ni sunna, kwa sababu sunna ni kauli ya Mtume, sunna ni vitendo vya Mtume, sunna ni ikrar. Kwa hiyo Mtume alivyotamka mtu atoe sadaka hata kwa shiku tamri, hata kwa kipande cha tende, na huyu jamaa akatoa kweli, basi alitoa kufatana na kauli ya Mtume. Hakuja tu from nowhere mbali huko, anakuja tu anagumka tu anaanza kutoa sadaka, ikawa ni kitendo cha kwanza yeye kukifanya duniani. La hasha wakalla, sadaka sio yeye ndo wa kwanza kuifanya. Mtume alikuwa ameshaitangaza hiyo sadaka, bimaana alifuata sunna ya Mtume, na sio yeye mwenyewe, bali wengi sana katika manabii walikuwa wakitoa sadaka na wametangazwa katika Qur'ani. Bimaana sio huyu sahaba ndiye alikuwa wa kwanza kuanzisha kitendo hichi, mpaka Mtume aseme man sanna fil islami, kwa kumaanisha man ibtadaa bid'atan fil islami. Hasha wakalla, sio hivyo. Nadhani tumeelewana hapo. Na kama utashindwa kuelewa, basi itakuwa ni kwa sababu umeijengea misingi hii tafsiri yako, ambayo misingi hiyo sisi tunasema ya kwamba ni kalbaiti al-anqabut, kama vile nyumba ya tande tande, sani saa tutaweza kuibomoa bila wasiwasi. Tazama tunavyoibomoa hoja yako ulioiundia katika hii, ukasema kwamba mansanna inamaanisha atakayeanzisha, na hii ipo sehemu nyingi sana imekuja katika mifano ulizozileta. Ukaleta mfano wa Qabil na Habil, watoto wa Sayyiduna Adam alayhi salam.
Ukasema ya kwamba wa kwanza, almuassis wa kwanza wa kuua ni Qabil,
Muasisi wa kwanza kuweza kuua,
yani Kaini, kwa kumuua Habeli, yeye ndo wa kwanza kufanya hichi kitendo. Sisi tunakwambia kwamba si kweli, siyo kweli, maana tukipekua kwenye vitabu tunakuta ya kwamba kila sehemu ambapo kuna hii neno sanna, basi utakutana kuna mtu ambaye alitangulia kuifanya katika hiyo hali baada ya mtume. Maana utakutana mtume alikuwa ameshaifanya, ndo wao wanakuja baadaye, ama kuna hicho kitendo kilitangulia, alafu huyo anakuja kukihuisha. Kwa nini tunasema hivyo? Sio Kabil ndiye wa kwanza kuanzisha kuua katika dunia. Kwa sababu hii ya kwanza, Allah anasema katika Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbih bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Naam, hii inaonesha ya waziwazi ya kwamba ukiingia kwenye tafsiri ya Tafsirul Qur'ani al-Azim ya Ismail ibn Umar ibn Kathir Abul Fida, anasema pia katika Albidaya wa Nihaya na katika hichi kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani kinachoitwa Tafsirul Qur'ani al-Azim, anasema kwenye tafsiri ya hizi aya ambazo nimezisoma zilizokuwa katika Suratul Baqara, anasema ya kwamba alileta sanadi fulani au athari fulani inayoanzia kwa Ibn Jarir. Qala Ibn Jarir hadathana Abu Kuraib hadathana Uthman ibn Sa'id hadathana Bishru ibn Ammara an Abi Rawq an Ad-Dihaq an Ibn Abbasi, kutoka kwa Ibn Abbasi kwamba amesema, qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ambaye ni sahaba wa Mtume, kasema, sikiliza alichokisema Ibn Abbas, inna awwala man sakana al-ardha aljinnu, hakika wa kwanza kuishi duniani kwenye mgongo wa ardhi ni majini. Ehe, ilikuwaje? Lakin faafsadu fiha, lakini walifanya ufisadi juu ya ardhi. Wasafaku fiha dimaa, na wakamwaga juu ya ardhi damu. Walipomwaga damu, bimaana waliuana. Tazama hichi kitendo kinaonekana wakati wa zama za kabla ya kuumbiwa Adam. Ehe, walimwaga damu. Wakatala ba'duhum ba'da, na wamoja wao waliwaua wenzi wao. Yani qatala, ili neno la qatala ambalo Mtume alisema Qabil huwa awwalu man sanna alqatla, yeye ndiye wa kwanza ambaye aliyesunisha mauaji kama ulivyoifasiri wewe. Sisi tukakwambia kwamba yeye ndio wa kwanza kuhuisha sunna ya mauaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapata hapa kwamba nani majini ziliwahi kufanya hichi kitendo cha kuuana katika wanadamu. Yeye ndiye wa kwanza kuanzisha hili jambo, lakini si yeye ndo muasisi wa mauaji kama ulivyosema. Sikilizeni anavyosema pale, sikilizeni.
Muasisi wa kwanza kuweza kuua, muasisi wa kwanza kuweza kuua.
Sio hivyo, sio Kabil ndo wa muasisi wa kuua, bali majini zilikuwa zimeshatangulia katika kutenda hicho kitendo. Naam, tusibaki hapo, tumeshaona wazi kwamba umeshaanguka katika hiyo hoja uliyoileta. Ukaleta hoja ya pili, kwa sababu uliona ili usimamishe msingi wako lazima uweze kutumia hadithi mbalimbali, ulete shubuhati nyingi sana ili uwachanganye watu ambao walikuwa mbele yako, kwa sababu ni juhal, ni wajinga, wadanganye, walaghai, wao wanamsalia tu mtume. Hata ukisema uongo wanamsalia tu mtume. Ukawa umeleta hadithi nyingine ambayo Sheikh Al-Albani kaiswahihisha, ambayo hadithi hiyo inamzungumzia Muadh ibn Jabal kwamba ukasema kwamba yeye ndo kaanzisha kitendo cha kusali kama mtu kachelewa kachelewa rakaa kwenye sala, basi atasali kwanza, anatendelea na imamu kwa zile rakaa zinazobaki, kisha baadaye baada ya salamu atasimama analipisha zile sala zilizompita. Ukasema kwamba hiyo kwa tafsiri ya hiyo hadithi inayosema ya kwamba Muadhu sanna lakum sunnatan, Muadhi Wewe ukasema kwa tafsiri kwamba kakuanzieni sunna mpya ya hiyo, sanna lakum sunnatan, eti Muadh amekuanzishieni sunna. Sasa sisi tunakuuliza, uliposema hivi ulisahau ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari kesha wahusia jambo atakalolifanya kama mtu atachelewa sala yake? Mtume tayari alikuwa ameshahusia hii jambo zamani kitambo. Ni kwa sababu tu nyinyi ni wavivu wa kusoma, mnapendelea sana ma TikTok na ma YouTube. Mashekhe zangu, napenda ukishakaa pale kwenye YouTube na TikTok unaangalia mashekhe wa Tanzania kila walichokisema, na wewe unakuja unakisema kwenye maulidi, na hiyo sio insafu nzuri na si sawa, kwa sababu hutojua kwenye ule alikosea. Tazama hapa tena unaileta hii kama hoja kwako kwa ajili yako, bali hadha laisa hujjatun laka bal hadha hujjatun alaika. Hii sio hujja kwako, bali ni hoja dhidi yako. Yani tunakupiga hii kama hoja dhidi yako. Kwa sababu gani? Bwana Mtume aliwahi kuwahusia maswahaba jambo la kuweza kulipisha sala, kusali na imamu rakaa ulizozikuta, kisha kulipisha baadaye rakaa zilizokupita. Ni katika hadithi iliyoko katika Sahihu al-Bukhari, Kitabu al-Adhan, mlango unaosema babu qauli rajuli fatatna salatu, na mlango wa kauli ya mtu kusema imetupita sala. Katika huyo mlango hadithi ya kwanza kwenye Bukhari utakuta inasema ya kwamba ni hadithi ya Qatada an abihi, kutoka kwa baba yake, anasema qala bainama nahnu nusalli ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukisali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh sami'a, akasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam shindo ya watu wanakuja wakikimbia kwa miguu yao, rijal ya watu ya wanaume wanakuja wakikimbia. Falamma salla, Mtume alipomaliza kusali, akala, akawaambia wale watu, ma sha'nukum, ni tatizo gani? Ni tatizo gani mlionayo? Ma sha'nakum, ni tatizo gani mlionayo? Qalu, wakamjibu Mtume ya kwamba istajalna ila sala, tulikuwa tukiwahi tukikimbilia kwenye sala. Qala, Mtume akawaambia fala tafalu, iwe mwanzo na mara mwisho msifanyagi tena hivi. Tega sasa sikio kijukuu cha Mtume, sikiliza sasa hapa maneno ya uhakika kuhusikana na hii kadhia. Mtume akasema hivi, idha ataitumus salata, mkiendea sala, fa alaikum bisakina, kwanza ni juu yenu kuiendea kwa hali ya utulivu. Fama adraktum fasallu, kile ambacho mtakachokikutana katika rakaa fasallu, mkisali pamoja na imamu, sawa. Kisha wama fatakum faatimmu, na kila ambacho kitakachokupiteni basi kitimizeni. Mtume akasema wazi, kama ulikutana rakaa moja ama mbili kwenye sala, utaisali we na imamu, kisha ikakupita rakaa nyingine mbili, basi utailipa. Faatimu, wenyewe mtafanya nini? Mtaitimiza. Yani Mtume alikuwa tayari kesha tabiria ili jambo, kesha lizungumza, ni sunna ya Mtume, kauli ya Mtume kesha izungumza. Muadhi yeye alikuja kuwatangulia watu wake katika kutenda hichi kitendo, kwa sababu Mtume tayari alikuwa ameshaihusia. Ndio maana Mtume akasema sanna lakum sunnatan, Muadh sanna lakum sunnatan, Muadhi kakuanzieni kakutangulieni katika sunna, sawa. Na ndio maana Mtume akusema sanna Muadh sunnatan, akaongeza lile neno la lakum, akasema sanna lakum, hakusema sanna sunnatan, sanna lakum, kakuanzieni nyinyi, kwa sababu Mtume kwake yeye tayari lile jambo alikuwa ameshalizungumza na tayari alikuwa analijua hilo jambo. Yani Muadhi hakuna kitu kipya alikileta. Kwa hiyo hiyo dalili yako pia ya pili iko saqita batila, tumeshaiangusha alhamdulillah. Naam, twende sasa kwa dalili kwa sehemu ambayo ulichamsha zaidi. Yani hapa tunaona kwamba man sanna fil islami bimaana man ahya sunnata rasulillah au man dalla ala khairin kafailihi, inakuja inafanana na hizo hadithi zingine zilizokuja baada tu ya hiyo hadithi katika huo mlango. Naam, sawa. Kwa hiyo umeshaona kwamba hiyo man sanna fil islami hakuna cha bid'a pale. Atakayeanzisha jambo ambalo mtume tayari alikuwa ameshamtangulia ndani yake, yeye ndo anakuwa wa kwanza kulitekeleza, basi atalipwa thawabu yake na thawabu ya kila ambaye atamfuatia baadaye katika hicho kitendo alichokitenda baada ya kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Naam. Hoja ya pili ulioisema ni ya man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddun. Hapa ndo nataka kidogo niwafungue watu masikio na macho yao wakuone shekhe kijukuu cha mtume namna ulivyocheza na akili yao, mpaka tena mnasambaza hiyo video kwenye ulimwengu watu wawaone namna mlikuwa mkikaa katika kikao ambacho kinajaa juhal ndani yake. Kwa nini tunasema ni kikao kinajaa majuhali ndani yake, wajinga? Kwa sababu uliwadanganya waziwazi na wao hawakujua, bali tahamaki walikupigia takbira nyingi, walikupigia salawatu ala nabii nyingi kwa kuonesha kama wanakupongeza. Ukafasiri ukasema man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddun. Wewe kijukuu cha mtume ukasema hivi, sikiliza ulichokisema.
Kwa sababu sheria inatuelezea nini? Sheria inatuelezea al-amru bishai nahyun an dhiddihi. Unapoamrishwa kuweza kufanya kitu, fahamu ya kuwa unakatazwa kinyume yake, au annahyu an shay amrun bididdihi. Kikatazwa kuweza kufanya jambo, fahamu ya kwamba unaamrishwa kufanya kinyume chake. Ni sawa sawa mimi nikaja nakupa amri ya kuambia shekhe kaa chini, nakupa amri ya kuweza kukaa chini. Kinyume chake manake mimi nakukataza kuweza kusimama. Sasa Bwana Mtume Muhammad anasema ma laisa minhu, jambo ambalo halitokane na dini yetu hii. Sasa ikiwa sasa fahuwa minhu, ikiwa ni jambo ambalo linatokana sasa na hiyo dini, ikiwa ni jambo ambalo linatokana sasa na hiyo dini.
Naam, nadhani umeelewa, umesikia ulichokisema pale. Ukasema, ukaleta masala ya amri na nahi katika hii masala ya nani, ya man ahdatha fi amrina hadha. Pengine ni kwa sababu ulisikia hiyo fi amrina hadha ukadhani kwamba ni masala ya amri ndio inakusudiwa pale, ukaja kuleta kaida ya usul inayosema ya kwamba amrun bishai'i nahyu an diddihi, amri ya kitu inamaanisha katazo kwa kinyume yake. Ndio wewe ukaleta hivyo. Nilivyokusikia tu naleta hii kaida kwenye hii masala ya hii hadithi, kisha unaleta mafuhumu mukhalafa, habari ya mafuhumu mukhalafa ya kwenda kinyume na hii aya na hii hadithi ya Mtume, ukasema man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu falaisa raddun, ukasema ma huwa minhu. Hapo ukawa unaleta masala ukachanganya mambo, ukaleta kaida ya amri na nahi ukaichanganya na masala ya mafuhumu, ukavikoroga sehemu moja, vikakuletea gangira, vikakuletea matapishi ambayo ni kichefuchefu, kinaleta kichefuchefu. Kwa sababu gani tena? Na ukajisifia eti kisheria, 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 kijukuu cha Mtume. Hapa haupiti hivyo ndugu yangu. Kwa sababu gani nasema hutopita hivyo? Kwa sababu hii. Kwanza umesema ya kwamba umeleta masala ya kaida ambayo sio nafasi yake, na hiyo ikawa imenionyesha ya kwamba medamu umeileta kaida sehemu yake ambayo sio, bimaana yote utakayoyasema kule mbele utatereza na kuangukia kichwa na pua. Kwa sababu gani? Moja, kwanza hiyo kaida hujaisoma vizuri. Hiyo kaida ukisema tu kwamba amrun an shay'i nahyu an diddihi, amri juu ya kitu au kunako kitu ni katazo kwa kinyume chake.
Ukawa umeiletea mfano ulioileta pale, ukasema ya kwamba ni mfano, wanaweza wakwambia Bwana Butoyi asiingie wote yule ndani ya nyumba hii asiyekuwa wa jengo hili. Hiyo ni katazo, hiyo ni nahyu, na nahyu an shay'i nahyu ni amrun an diddihi, yani anatakiwa kuingia sa mtu ambaye anakubalika katika hiyo nyumba na ambaye hayuko katika hiyo nyumba hatakiwi kuingia. Na hiyo masala ya nahyu na amru hapa haiko hivyo, ndo wanaibainishaka kwa sababu katika usuli hii kaida umesoma vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukifungua kitabu kinachoitwa Bahrul Muhit cha Badruddin Az-Zarkashi, Al-Imamu Zarkashi ambaye ni katika maulama wakubwa mafukaha wa madhehebu ya Imamu Shafi'i, ni mafukaha wakubwa sana tena wa kizamani kabisa, si wa sasa, kwa sababu ningekuletea sharhe ya Alwaraqati ya Sheikh Al-Uthaymeen ungesema shekhe wao ule tena yule ni shekhe wao, kama ulivyokuwa ukimsema ukimdharau Sheikh Al-Albani rahimahullah rahmatan wasi'a, unasema shekhe wao kaswahisha hadithi. Sasa mimi sitakuletea shekhe wetu, naleta shekhe wako ambaye wajidai kwamba wewe ni katika madhehebu ya Imam Shafi. Sasa msikilize Imamu Zarkashi anasema nini kuhusu hiyo kaida ambayo uliileta. Je, aliishia naye pale ulipoishia ama hakuishia hapo? Sikiliza sasa. Akasema amri juu ya kitu ni nahyu bididdihi in kana lahu diddun wahid. Kwa amri kwa juu ya kitu ni katazo kwa kinyume chake, ni endapo hakutokuwa kinyume ingine zaidi ya hiyo kinyume ambayo imetolewa. Mfano, wewe umesema pale kwamba ikaa, wakikuamrisha uikae, bimaana nahyu andiddihi, wanakukataza kinyume chake. Wewe ukawa umesema ya kwamba kinyume chake ni kama vile kusimama, yani wakuambia ukae, bimaana usisimame, wanakukataza usisimame, lakini ukasahau ya kwamba Imamu Zarkashi katika kitabu chake Bahrul Muhit juzi yake ya 3 peji yake ya 360 akasema ya kwamba annahyu an shay'in in kana lahu adad, ikiwa itakuwa amri yani kikatazo kutokana na kitu, ikiwa itakuwa na vinyume vyake vingine basi hapo hutoweza kusema kwamba amrun an diddihi, bali itakuwa inategemea, itategemea. Kwa sababu gani? Waweza ukamwambia mtu ikaa, bimaana umemkataza asisimame, na kuna chengine umemkataza pia asilale, kwa sababu kulala sio kuikaa, pia ni kinyume chake pia. So unaona pale inakuwa adedadi zinakuwa nyingi, sawa. Kwa hiyo masala kwanza uliyasema kwanza vibaya, kisha pili ulitakiwa kusema ya kwamba inategemea na sehemu ambapo imekuja hiyo amri kwa kitu. Pengine ulikuwa unapenda watu wakuone unatoa kaida ya usul, wasikie utamu, waone ili upendezeshe maulidi, waone kama na wewe kidogo level imepanda. Ndugu yangu, sio ni kila siku nakwambiaka shekhe wangu, kaka yangu, kila siku nakwambiaka ya kwamba achana na mambo ya kusoma kwenye mitandao. Kwenye mitandao inabomoa watu. Kwa nini nasema hivyo? Mitandao inabomoa. Mtafute mwalimu akufundishe. Sisi tuko tunasoma pale msikitini pale kwenye shule yetu tunasomeshwa na watu ambao wametakharaj kwenye kulia ya sharia katika nchi ya Saudia, wamesoma vizuri sheria. Unaona, sasa tunakuita uje usome, wewe unaendelea kufanya mwalimu wako kuwa ni internet, na sio vizuri, kwa sababu kwa leo kuna shuyukhu tiktokia wa shuyukhu youtubia. Sasa hii inakuwa inatuponda sana Sheikh. Angalia namna unavyotobanga haya masala ndugu yangu. Haya tu nikuoneshe namna ulivyotobanga haya masala. Unakuja kuleta masala ya amrun an shay'i nahyu bididdihi, unaileta katika sehemu ambayo sio, katika sehemu ya mafuhumu mukhalafa. Kwa sababu gani? Kwenye hii hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, hakuna neno yoyote ile inayoonyesha kama kuna amri pale, wala hakuna neno yoyote ile kwenye hiyo neno inaonyesha kwamba kuna katazo pale, kuna nahyu. Hakuna.
Kwa sababu hata katika mifano ulizozitoa, tazama, zinatofautiana na sehemu ambapo umeziweka. Mfano ulioitoa ni ya mtu kukaa, ijlis, kuna fi'lul amri hapa, ijlis, ikaa, na kuna ile ingine uliyosema asiingie mtu, la yadkhul, la yadkhul, kuna la nahia, asiingie mtu. Unaona, asiingie mtu, kuna la nahia ambaye ni alama ya kuonesha kama kuna katazo pale, na huku kwingine kuna fi'lul amri ambayo inaonesha kwamba kinachozungumzwa pale ni amri. Sasa kwenye hii man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, nioneshe fi'lul amri pale. Fi'lul amri iko wapi pale kwenye hiyo sentence pale? Man ahdatha, ahdatha ni fi'lul madhi, sio amri. Man ahdatha, fi ni herufi, amrina ni ismu, hadha ni ismu alishara, ma ismu almausul, laisa minhu fahuwa raddun. Hakuna hata fi'lul amri katika hiyo, wala hakuna nahi yoyote ile, hakuna la fulani pale, hakuna la nahia pale ambayo itakuonesha kwamba kuna katazo. Hakuna, Sheikh. Sasa hii kaida uliletea kwa sababu gani? Bali hapa pengine ungekazia kwenye hii masala ya mafuhumu mukhalafa, ukayazungumzia kikamilifu katika anwani zake zote na taksimu zake, mafuhumu mukhalafa, mafuhumu muwafaqa, mafuhumu mubalagha. Ungeleta hayo masala ukaja kujadidi, ukaja kuleta kudadisi sasa hii hadithi, hapo tungekuelewa kidogo, hata kama tungekuja kuletea ingine masala mengine mazima ambayo yangekushinda uzito. Ungesema kwamba hapa pana mafuhumu mukhalafa, tungekwambia kwamba mafuhumu mukhalafa maana yake nini, na mafuhumu muwafaqa maana yake nini, na mafuhumu almubalagha maana yake nini. Muwafaqa ni endapo fahamu ya kitu itawafikiana na kitu kingine. Mfano, Allah anaweza kasema kunywa pombe ni haramu, kisha mtu anakuletea anakwambia nimemwona fulani yuko anakunywa Primus. Huku kwetu Kongo Primus ni pombe, ni aina fulani ya pombe, lakini anaisema Primus. Sasa mafuhumu muwafaka yake ni aje? Tutasema hii Primus medam ni pombe, inaingia kwenye hukumu ya nini? Ya pombe, hata kama mtume hajaitaja wala kusema chochote. Unaona? Aya, mafuhumu almubalagha ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, asiingii Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano akasema ya kwamba toni ya pombe ni haramu. Mafuhumu mubalagha yake ni kusema kwamba yani vere nzima ya pombe ni haramu, chupa nzima ya pombe ni haramu zaidi, kwa sababu kuna mafuhumu almubalagha pale. Sasa kuna kitu kinaitwa sasa mafuhumu almukhalafa, ndo kitu kinazungumzwa hivi, unakwenda kinyume chake kwa kukielewa katika hali iliyokuwa ya kinyume chake. Mfano kwenye hii hadithi, twende na hii hadithi uliyoitoa, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Mafuhumu mukhalafa yake ulitakiwa kusema, sio kusema man ahdatha fi amrina hadha, unairuka kwanza hiyo, hauigeuzi kwenye mukhalafa wake, unaruka tu katikati unasema fahuwa raddun, wewe unageuza pale kwa ma laisa minhu, ndo unageuza tu unasema ma huwa minhu falaisa raddun. Haiko tu pale ndio ulipaswa kugeuza, ulipaswa anzia sentence kuanzia kumwanzo, unailetea mafuhumu mukhalafa mpaka mwisho. Mfano ungesema hivi, yule ambaye asiyezua katika dini jambo lolote basi ni mwenye kukubalika. Ndo mafuhumu mukhalafa ya man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Raddun ni kurejeshwa, lakini makbulun ni kukubalika. Ndo mafuhumu mukhalafa yake. Na man ahdatha fi amrina hadha, mafuhumu mukhalafa yake ni nini? Man lam yuhdith fi amrina hadha, ndo mafuhumu mukhalafa yake. Kwa hiyo Ndo ungeenda kwenye hiyo notion, ndo ungeizungumza hivyo, lakini medam umejipoteza ukaenda kwenye masala ya amri na nahi ukajipoteza sana, na hata ungesema kwenye hii ya hivi, bila shaka ungekuwa unatupatia sisi sheria, kwa sababu ungesema ya kwamba yule ambaye asiyezua katika dini jambo ambalo halipo basi anakubalika. Basi ndo msimamo wetu sisi masalafi, na twende hata kwa hiyo mafuhumu ambayo wewe umeileta ambayo haikubaliki kisheria, nikuletee notion nzima, matiere nzima katika sheria ya Kiislamu ambayo inakataza kuweka mafuhumu mukhalafa kwenye baadhi ya sehemu. Acha nikupatie mfano. Kuna kitu kinaitwa kuna jambo linaitwa hivi wasful kashif. Wasful kashif, tafuta vitabu vya fiqhi, soma hii wasful kashif, utaelewa nataka kuzungumza nini hapa. Sikiliza, wasful kashif ni kuonesha ya kwamba kuna jambo ambalo haliwezi likaenda kinyume chake kwenye mafuhumu mukhalafa. Sawa? Mfano, tutoe mfano. Naam, tutoe mfano. Allah anasema katika Qur'ani ya kwamba wala tabarrajna tabarruja aljahiliya, wala wanawake wasitoketoke katika hali ya kijinga. Sasa mimi nauliza, kuna kutokatoka katika hali, kuna tabarruj isiyokuwa ya jahilia? Hakuna hiyo, mafuhumu mukhalafa ingii pale. Kuna ingine, wala taira yatiru bijanahaihi, wala ndege yenye kuruka kwa mabawa yake. Sasa kuna ndege isiyoruka kwa mabawa yake, ni ndege aina gani hiyo? Allahu musta'an. Yani hapo mafuhumu mukhalafa ingii. Kuna aya ingine Allah anasema ya kwamba wailul lilmushrikin alladhina la yu'tuna zakata, adhabu kali tawapata washirikina wale ambao wasiotoa zaka. Yani tuseme tulete mafuhumu mukhalafa, adhabu haitowapata, hakuna wailu kwa wale washirikina wanaotoa zaka. Mafuhumu mukhalafa ingii pale Sheikh. Sio kila sehemu mafuhumu mukhalafa huingia. Kama kuna mashehe zako walikufunza kwamba mafuhumu mukhalafa inakuaga mpaka kila sehemu mnakuwa mnaitafutia mafuhumu mukhalafa, basi muelewe kwamba haiko kila sehemu ndo mafuhumu mukhalafa ipo. Bali nimalizie na hadithi ya Mtume. Mtume anasema kuhusiana na la yahillu damu mri'i muslim, haijuzu kumwaga damu ya Muislam illa bihda thalath, isipokuwa kwa moja ya haya matatu: thayibu zani, nafsu bin nafsi, watariku lidinihi almufariqu liljamaati. Mtu ambaye, hii ya mwisho ndo naikusudia, mtu mwenye kuacha dini yake na kufarikiana na jamaa. Yani mafuhumu khalafa yake, kuna mtu ambaye anaweza akaacha dini yake na asifarikiane na jamaa. Eske binawezekana hivi? Haiwezekani Sheikh. Hapo hakuna mafuhumu mukhalafa katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Acha nimalizie, la taakulu riba adhafan mudhaafa, msile riba kwa adhaf, kwa kulimbikiza kulimbikiza, adhaf na adhaf, msile riba kwa hali kama na hiyo. Maana yake inajuzu kwa mafuhumu mukhalafa kusema kwamba inajuzu kukula riba, kuleni riba bila kutia adhafan mudhaafa. Haiwezekani. Yani kuna mafuhumu mukhalafa sehemu ambayo haingii insha Allahu taala. Bali naona mambo ya kukosoa ni mengi sana ndugu yangu, umeyasema mengi sana. Tizama hata hii aya mwisho ambayo ulikuwa ukimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikafikia unapinda, unakosea katika aya, na nyinyi mnasema eti ni kikao cha kufundishana Qur'ani hicho kikao, lakini mwe mnakuwa mnasoma aya vibaya. Unasema wakana fadlullahi alaika adhim. Sikiliza ulivyosoma.
Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azim azim azim.
Ulitakiwa kusema wakana fadlullahi alaika adhima, ndo sawa. Bali mambo ni mengi sana ya kukukosoa shekhe wangu, lakini nikwambie tu ya kwamba masala ya mambo ulisema tena shubahati zingine, masala ya mambo ambayo mtume hajafanya yale, papa, nitakuja kujibu Lakini kupitia mtu wa pili nitakayemradi katika wale waliozungumza kwenye hiyo video ya maulidini pale, katika wale mashehe wenzako mliozungumza nao, kuna mwingine alizungumza na masala ya tarku nabii. Nitakuja niyazungumze, ndo nitakuja sasa kubainisha hii masala vizuri, naye ni muradi nimweke nafasi yake insha Allahu taala. Kwa hiyo usikose kusubscribe na kucomment na kushare na kulike na kuwasambazia watu wengine video hii, ili wajue namna tunavyowaradi watu wa bid'a kutokana na shubuhati zao insha Allahu taala. Na musalsal mwingine unakuja, yani episode ya pili inakuja kwa kumradi shekhe wa pili atakayefuatia ambaye anaitwa kwa jina la Abdul Hamid insha Allah Amidu, nitamuradi naye insha Allahu taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.